Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir rahmanir rahim. Leo ni furaha tena kuja kukutana na watoto wangu hapa katika kuwapa awareness, katika kuwapa mzinduo wa ndani, katika kuwajulisha wewe ni nani. Kwa hivyo leo tuko tena hapa tukiwa tuendeleza yale masomo ya nyuma ambayo tumeyawacha katika zile laws of success. Tulitangulia kuwasomesha katika zile four laws. Nani atanambia four laws, zile sharia za kufaulu? Ya kwanza ilikuwa ni nini? Ya kwanza ilikuwa ni nini? Faith. Jazakallah khair. Ya kwanza ilikuwa ni faith, kuwa na imani ya Muumba, kuwa na imani ya Mwenyezi Mungu. Ya pili ilikuwa ni kitu gani? Persistence. Jazakallah khair. Nipa jina, nani jina? Nikumbusha jina. Mwanaisha. Na wewe? Agnes. Haya, very good. Hivi mimi napenda kuwa mwafuatilia mambo kama haya. La tatu, la pili ni persistence. Kama wewe wataka jambo lako, wewe umeamua wataka kitu katika hino dunia, basi wewe una persist, manake huchoki katika kule kulifuata jambo lako. Ukifeli kidogo unasema hapana, you bounce back, warudi tena, waangalia ulikosea wapi, waanza tena kama hakukuwa kitu chochote. Waanguka tena, wasema hapana. Kuanguka, kufeli is not a person. Tulizungumza kuanguka, failing is an event. Ili tukio limetokea ukaanguka wewe, when you fall pick up something. Katika kule kuanguka, angalia ulikosea wapi, okota pale jambo. Kuna kitu Mungu ataka kukufundisha wewe katika kufeli. Katika persistence utakuwa unaanguka wewe ukisimama tena. La tatu leo ndio tumekuja lifundisha, na kulingana na wakati itakuwa ni somo hili peke yake leo, burning desire. Leo tutataka kusomesha katika wewe wataka kufaulu katika masomo, hino sifa ya tatu lazima pia uwe nayo. Kama huna sifa hino, huwezi kufaulu katika maisha yako, katika masomo wewe huwezi kufaulu. Na waomba muwe na mimi katika kikao chetu leo hichi, ambapo mtawapa take away, kwa sababu nimeambiwa kama shule inafungwa sasa, kuna wengine ambao wataenda nyumbani. Kwa hivyo kuweni na makini kabisa, uangalie mnakuja na kitu gani utatukua uende nacho nyumbani. Na vile vile katika haya ambayo tutasomesha, mkumbuke nikimaliza kuna zile zawadi, cash prizes. Kuna cash prizes kama kawaida yetu. Yule mfadhili ambaye ameonelea kuwakuza nyinyi ndani, ameonelea kuwapa taaluma ya dini ya dunia, basi ameamua, amesema, Babu Ali, niko nyuma yako mimi.
Zungumza na hawa wasichana, uwape moyo, uwaelimishe, na mimi niko nyuma kuwazawadia hawa wasichana wetu, na si mwingine ni ndugu yetu ambaye yule alitoa zawadi hapo nyuma, anaitwa Mubarak Muhammad Mubarak Ashikeli, maarufu anaitwa Baji. Huyu ameamua katika yeye kuwaelimisha vijana wetu, wasichana wetu, ili kuwapa moyo, ili muweze saa ile tunasoma mujue tunasomesha nini, ili tukija tukiwauliza maswali iwe nyinyi mutaweza kujibu yale maswali. Huyu kijana wetu ni mtoto wetu, hana kitu hapa yuwataka kwetu sisi, hana malengo ati ataka kuwa kuja kuwa mbunge kesho, hata hayuko hapa, yuko mbali, yuko Arabuni. Kitu ambacho mimi nataka sisi tumwombee Mungu sisi huyu, Mwenyezi Mungu ampe afya katika familia yake, Mwenyezi Mungu amjalie, amfungulie kila mafundo katika maisha yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie kila la mbali amletee karibu.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie watoto wake, wajukuu wake, kama anavyowatakia nyinyi kufaulu basi na kuongoka, Mungu awaongoe wajukuu wake, Mungu awaongoe watoto wake, Mungu amjalie, ampe ndia nyepesi hapa ya duniani na amjalie malipo makubwa kesho akhira.
Amin.
Amin, amin. Haya, sasa tuanza somo letu. Muwe makini sana, tukimaliza kusomesha moja kwa moja tuanza kuuliza maswali. Na cash prize ziko wapi? Nani yuko wapi? Ustaz Muhammad, mwite alafu atakuja. Ziko tayari bahasha hapa, kwa hivyo sitaki kurudi nazo mimi hizi bahasha. Muwe akili yenu yote iko hapa. What is a burning desire? Hebu leta zile bahasha zile bwana. Bahasha ndio hizi na sitaki zirudi. Nafikiri karibu bahasha 42 leo, mpaka staff wetu leo pia watazawadiwa leo. Bahasha ziko hapa, hakikisheni mimi sirudi nazo hizi. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Hakuna neno. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaqulu fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu mtukufu azungumza katika kitabu chake kitukufu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muloamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu, ingieni katika kutafuta mambo yenu ya dunia, mambo yenu ya akhira, kutafuta elimu, mungie wazima wazima, usingie nusu nusu. Tena akaendelea kuzungumza Mwenyezi Mungu, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala usifuate nyayo za shetani. Kwa sababu ya nini? Innahu lakum aduwwun mubin, shetani kwetu sisi binadamu ni adui mkubwa sana, na tuko hapa kumbainisha huyu shetani ili tusimfuate. Ushafika miaka 50, wewe ndio wajazindukana, wasema kumbe shetani alinipoteza mimi, maisha yako yote in the drain, yalipotea yote. Unakuja shtuka too late. Kwa hivyo tunataka mbainisha huyu shetani. Utakapoingia katika kutafuta ilmu, utakapoingia katika kutafuta akhira yako, unaingia wewe mzima mzima kabisa, usiingie nusu nusu. Leo naingia, wacha niingie nitizame mwanzo, ikiwa litanifaa uzuri, ikiwa halinifai mimi nitawacha.
Usingie nusunusu katika jambo la kheri. Nyinyi mwatafuta elimu hapa, mumekuja hapa mukajitolea, mahali mulikotoka ni mahali kwa shida sana. Tulizungumza hapo nyuma mpaka tuyafute mawazo yale. Kwa hivyo sasa tumejitakasa, mind iko clear sasa. Yule ambaye alikufanyia kadha kadha ulimsamehe. What is next now? Udkhulu fi silmi kafa. Sasa katika haya ambayo nyinyi mwayafuata munangia wazima ndani, hapana kuingia kidogo kidogo, ukapima maji ukaona haya maji bona ya moto sana, ukatoka. Hutasaidika katika kutafuta ilmu. Kwa hivyo kweni na mimi polepole, muangalie leo tumekuja na hino sheria ya tatu, tutaifafanua vipi sisi? Yasema burning desire is to be willing to stake your entire future to accomplish your dream. Burning desire, wewe waumwa ndani katika lile jambo lako ulitakalo, wasema livalo na liwe katika lile yale makusudio ulioyaweka ndani. Mimi nikimsimamisha mmoja, nikikusimamisha wewe, simama hebu. Simama hapo hapo ulipo. Wewe umekusudia wataka kutukua karia gani, wataka kutukua kazi gani wewe kambao hapa wasoma, hali ya baadaye uwe mtu gani wewe? Ha? Daktari. Takbir! Kumbe ni wengi hapa watu kwa medicine hapa. Tunataka madaktari hapa, uje ifanye kazi ya Mungu, ana wagonjwa wake akuletee wewe. Kwa hivyo katika lile ambalo wewe walitaka, huyu alitaka lake, na kila mmoja ana kitu ndani ataka kitu kile akipate. Kwa hivyo wangia mzima mzima, unatukua fikra yako, mawazo yako, your entire future, unasema mimi livalo na liwe, mimi nataka kuwa mtu kadhaa, nataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa engineer, whatever the career wewe ambayo umeitagua. Kuweni na mimi polepole, tutakuja tutatoa visa ambapo what burning desire ina maana gani, itakuja muifafanue, mujue kutakuwa na msimamo gani, utakuwa uwe na sacrifice aina gani wewe katika burning desire, katika lile ambalo wewe walitaka. Sasa ya kwanza yasema hivyo burning desire. Namba 2 yasema, weza kunisomea? Nani atanisomea hii? Haya, burning desire is when everybody quits, you have the guts to carry on. Burning desire ni watu wote waseme mimi nitatoka, mimi sitaki kufanya jambo tena fulani. Useme mimi hapa shule, mimi msimamo wangu ni ule ule, mimi nitaka kuwa daktari, mimi nitaka kuwa daktari. Watu wote watoke duniani, mimi hapa siondoki mpaka ni accomplish dream yangu. Nimeamua nataka kuwa daktari, lazima niwe daktari. Watu hata wakasema somo hili ni gumu, pale pana ugumu fulani, sijui somo hili mimi silifahamu, bongo langu gumu. Fikira hilo ambayo tuliiondosha, wewe unasema msimamo wangu ni ule ule, siwezi kuondoka mpaka nihakikishe nimetoka shule kama mimi ni daktari. That is the burning desire. Kwa hivyo hata watu wakasema masomo haya ni magumu, mimi natoka, masomo haya hili silifahamu mimi, wewe msimamo wako unatafuta ndia lile somo mpaka unapata usaidizi, mpaka unalijua lile somo, ndio wewe Unakuwa katika mfumo wa burning desire, ambapo hapo wewe ndiko kufaulu kwako. Hino ni law ya tatu ambayo itakufanya wewe usucceed. Haya, twende kwenye laini ya tatu. Burning desire allows no plan B because it is a distraction from plan A. Burning desire, hupangi ukisema mimi nasoma hili, nasoma mimi nimeamua, nimetukua medicine, nimetukua engineering, nimetukua kadhaa katika nino piloting, wewe alafu useme mtu aje akwambie kwa nini wewe hili somo waona litakuwa gumu wewe, kwa nini huweki akiba ukaja ukasema likiwa hili halikuwa na tukua hili, huwa you won't succeed. Ukiweka plan B katika lile ambalo wewe wafuatilia, wewe huwezi kufaulu. Kuweni na mimi kwa makini, kwa sababu unakuwa 50-50, wewe hujajua wewe wataka kitu gani haswa. Akija mtu akikwambia wewe hili safari mwaka jana watu wengi sana walifeli katika maths, na wewe watu kwa hino watu kwa somo kadhaa biology au kitu gani chochote, wewe halafu ukafuata mfumo ule ukasema ah, kweli afadhali niweke akiba kule, kama hakukuwa kuzuri mi nashika jambo fulani jengine. Huwezi kufaulu kimaisha katika lile ambalo wewe walifuatilia, hutafaulu kwa sababu huja stick kwa jambo moja peke yake ambalo lile jambo litakavyokuwa vovote zamazuka, mimi jambo hili lazima nilipate. Sasa tutakatoa mifano na visa kweni na mimi kwa makini, manake yatakuja maswali hapa baadaye, yatakuja maswali. Nataka muwe hadhir. Hata hivi visa nikivitoa, basi muwe hadhir, mujue hapa kama baada ya hapa kutakuwa na maswali. Sasa Burning Desire of Tariq bin Ziyad. Kuna mtu ambaye author aliandika hichi kitabu ambaye si Muislamu, aitwa Napoleon Hill. Katika kitabu chake akawa azungumzia burning desire, akasema katika kile kitabu hawezi kumwata huyu na ni sahaba huyu. Napoleon Hill is not a Muslim, lakini akasema pana dharura nimzungumze huyu ikiwa nazungumzia burning desire. Pana dharura kubwa, lazima huyu sahaba nimtaje mimi katika kitabu changu. Alikuwa na sifa gani huyu Tariq bin Ziyad? Aliamua wataka kwenda Spain, kuikonka Spain. Akatoka na jeshi lake, wakatia vifaa vyao vote, vyakula, silaha, kila kitu chao wakatia ndani ya lile jahazi, jahazi kubwa sana. Na yeye huyu ndio alikuwa komando katika ule msafara. Tariq bin Ziyad alikuwa komando. Wakatoka na lile jahazi lao wakafika mpaka kituo kimoja kinaitwa Gibraltar. Walipofika pale, akawaambia lile jeshi lake, toweni nanga hapa, tutukueni hili jahazi liko baharini, tulisukume mpaka lipande juu kabisa. Wakati huo tide iko juu, maji yamepanda. Likavutwa jahazi mpaka likawekwa juu ya majabali.
Lilipowekwa juu ya majabali, akawaita wale ile jeshi lake lote akaliita, akaliambia, na jambo kubwa mimi nataka waeleza nyinyi. Wale wakakaa kwa makini sana kumsikiza ana kitu gani atakatuambia huyu. Akawaambia, toweni vyakula vyenu ndani ya jahazi, toweni silaha zote, kila mwenye kitu chake akitowe, viweko nje vitu vyenu hapa. Wale wakaanza kutoa kila kitu ndani ya jahazi. Safari hapo wako mahali, ndio hapo, baada hapo ndio wasafiri bangie Spain, ndio wende wakapigane, ndipo pale kuwe na ushindi au kushindwa. Wale walipomaliza kutoa vitu vyake, akawaambia, mimi natoa amri sasa kulichoma jahazi. Wale wakashangaa, mimi natoa amri jahazi lazima lichomwe. Wale hawawezi kurudi nyuma, yule ndio komando wao. Lazima ukiwa katika jeshi, komando atakavyosema vovote, akikwambia ruka pale utaruka. Wakalianza kulichoma jahazi, hawawezi kukataa kwa sababu oda yatoka kwa mkubwa wao. Wakalichoma jahazi mpaka jahazi likateketea likawa majivu. Akawaita tena, akawaambia, sisi twenda kupigana. Yule mwenye fikra ya kuwa kule twendako huenda tukashindwa, hiyo fikra aitupe baharini. Hapa kuna mambo mawili lazima yatokezee. Jambo la kwanza, we either win, lazima tushindwe sisi, or we perish, au tuangamie. Hakuna plan B. Twatoka hapa, hakuna fikra wapigana, jahazi liko kule, tukishindwa tutarudi nyumbani. Hakuna nyumbani kurudi. Na hapa akifikiria mtu kuoga bahari ile jama papa, ajaribu aoge atizame. Kwa hivyo ndia ya kurudi hakuna tena, lazima tushinde kule. Huko twendako Spain ndio nyumbani kwetu. Amua ndani ya fikira yako hapa sasa, hakuna kurudi nyumbani tena. Wakatukua vitu vyao, wakangia, wakasafiri kwa maguu mpaka wakangia Spain. Amini usiamini, wakangia Spain, wakapigana mpaka wakashinda, wakatawala pale 800 years Uislamu ukatawala pale. Takbir! Kwa hivyo hichi kisa yule alioandika katika kitabu chake akasema hawezi kuitoa stori ya Tariq bin Ziyadi katika kitabu chake, na hata si Muislamu. Sisi yatufundisha nini hapa? Kwa nini kuileta stori hii katika Burning Desire? Hiyo ndiyo Burning Desire. Uko hapa shule, huna plan B wewe. Mimi kama ati hivi haikuwa, mi naweza kwenda nikakanga viazi, sijui kama hii haikuwa, sijui naweza nikaja nikafanya. Nishaamua daktari, daktari peke yake, no plan B. Mko na mimi eh? Kwa hivyo uamuzi, wewe ukiamua wataka kitu chako huko 50-50, je, litakuwa au haliwi? Unkuja hapa ni ushindi tu, hakuna kushindwa. Na ukishindwa, ukianguka, pick up something. When you fall, unafanyaje? Pick up something, okota kitu katika pale wewe ulipoanguka.
Kwa hivyo kweni na mimi nikieleza burning desire, kuna visa viwili vitatu nitavitoa, halafu vina maswali hivyo visa. Kwa hivyo nataka muwe very attentive katika kunisikiza mimi nazungumza kitu gani. Kwa hivyo katika kutaka jambo lako, wewe lazima burning desire uwe nayo. Katika slogan yetu muna vipande vya maneno ambavyo vinazungumzia burning desire. Ndio kaona katika slogan yetu lazima mimi nikiwa mahali huwa naileta ile slogan, ina maana makubwa sana. Hata hivyo sitaendelea mimi kwa sababu nazungumzia burning desire. Lazima tuipige slogan mwanzo ndio mimi niweze kuendelea huko mbele. Sasa niambieni, tuko tayari? Nijue kama kuna mwamko, tuko katika ile fikra ya burning desire hapa. Nataka tujue tuko tayari tuipige slogan yatufundisha nini? Tuko tayari? Ndio. Ngoja nigonge mwanzo basi, mwanzo nicheki sauti. Subhanallah. Mbona msemi? Subhanallah. Mko tayari eh? Walhamdulillah. Wallahu akbar. Tayari tayari. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved prophet. Ready to serve our beloved prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. Whatever it takes. Whatever it takes. It's not over. It's not over. Until we win. Until we win. Ya Allah, mkono juu. Please help us. Please help us. And guide us. And guide us. Takbir. Takbir. Mashallah, mashallah. Sasa kumeamka ndani ya nyoyo kabisa. Sasa naweza kwenda mbele sasa. Hisia zishaamka. Burning desire is a do or die. Nifane nifaulu au skuli nje ntukuliwe maiti hapa. Nakuja tukuliwa kwenye klasi, mimi na study mpaka nakuja tukuliwa. Alikuwa na nini huyu? Ambao alikuwa study huyu, study huyu. Siku mtana asoma huyu, ataka kuwa daktari. It's a do or die. Whatever it takes. Litakalokuwa na liwe. That is the burning desire. Sasa katika kutaka burning desire kuna kitu chaitwa feeling. Kuna kitu wahisi kama kile kitu wewe ushakipata. Kuna kitu feeling yako yahisi wewe sasa ni daktari, una act kama daktari, lugha yako iko kama daktari. Sasa feeling lazima iweko katika yale ambayo wewe wayataka, lile jambo walitaka, lazima uwe una hisia kama wewe lile jambo utalipata. Hata Bwana Mtume akatufundisha akatuambia, ukimuomba Mwenyezi Mungu, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Wewe ukiwa wamuomba Mwenyezi Mungu unakuwa na yakini katika dua yako Mungu atakuitukua tu, Huna shaka kama Mwenyezi Mungu atanijibu au hanijibu. Haya, sasa tukiwa twaizungumza feeling hapa, inasema your subconscious mind will pick up on your feeling. Positive thinking is not enough unless you feel it. Tulizungumza, nani aweza kunikumbusha kidogo subconscious mind ni kitu gani? Nani aweza kunizungumzia kidogo? Tulizungumza conscious mind na subconscious mind. Nani aweza akajaribu akanifahamisha subconscious mind tulizungumza hapa ni kitu gani? Subconscious mind ni ile fikra wewe ambayo ukifikiri hapa juu, mimi jambo hili naweza, halafu kuna ile akili ya utekelezaji ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, pale ndipo alafu lile jambo linachukuliwa kulingana vile ulivyofikiria, halafu lile jambo linakuwa. Hii ndio yaitwa subconscious mind. Kwa hivyo hii akili ambayo itachukua itekeleze mambo yako, eh? Hino akili hii mpaka wewe uwe unahisia kwa kuwa wewe lile jambo utalipata, wewe ndio wewe utaweza kupata jambo lile. Kwa hivyo ukisema I am healthy ni tofauti na kusema I am going to be healthy. Ukisema mimi ni mzima ni tofauti na kusema nitakuwa mzima, ni tofauti. Tofauti ya kitu gani? Kwa sababu madai yako wewe ukisema mimi ni mzima, basi kila kitu chako, feeling yako, subconscious mind yako inachukua kama wewe ni mzima, ndio unakuwa hivyo. Ukisema nitakuwa katika jambo lako lolote, ina maana bado huko na yakini kama wewe utakuwa hivyo. Huenda nikawa daktari, ni tofauti na kusema mimi ni daktari, mimi nishakuwa daktari, ni tofauti na kusema huenda, huenda yaweza iwe, yaweza isiwe, uko na shaka. Kwa hivyo kitu chochote ambacho wewe utafikiria hakuna feeling ndani kama kile kitu utakipata, kitu hicho hakitakuwa. Kwa hivyo feeling ni kitu muhimu sana, ni kuwa wahisi lile jambo wewe uko nalo tayari. Tutasongea, nitoe kisa chengine ambapo kitakuja kufafanulia feelings zako ziko kivipi ndio wewe uweze kushinda katika mambo yako. Unaona, ikiwa nazungumzia feeling, hichi kisa, nikiwa nazungumzia burning desire, hupenda sana hichi kisa mimi nikitowe. Nikiwa nazungumzia burning desire, nazungumzia feeling, hupenda hichi kisa mimi nikitoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kina mnasaba na topic yetu. Kuna kijana mmoja alikuwa katika darasa, ameamua yeye ataka kufaulu, kufaulu katika masomo, kufaulu katika michezo. Akaamua akasema, mimi katika shule yetu I am going to be the champion. Katika kukimbia mimi nitakuwa mwanafunzi wa kwanza, mimi ndio nitakuwa champion katika hino shule while I am around hapa, madamu niko hapa shule hii, basi mimi ndio nitakayetukua wa kwanza kuwa champion katika hii skuli. Akawa na nia hiyo, ameamua ndani, hana kitu chengine akihitaji yeye Lazima awe champion, na katika masomo pia awe katika top. Akaamua hivyo huyu kijana. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, huyu akaja akapigwa na maradhi, akashikwa na magonjwa huyu kijana. Aliposhikwa na magonjwa akauguzwa kwa muda miezi mmoja miwili, akauguzwa. Baada ya kupoa ikabidi arudi shule, lakini mikono yake bado imeparalyze. Haijulikani ulikuwa ni magonjwa aina gani, ni malaria alimpiga, ni kitu gani. Hino mikono yake ikawa haiwezi kuoperate, haitembei hivi, iko hivi ya imehenge tu. Akaamua atakarudi kwa class. Alipofika kwa class akamwambia mwalimu, mimi nimerudi na malengo yangu ni yale yale, I am going to be the champion katika mbio za shule hapa. Akaanza mazoezi, lakini kwa bahati mbaya mikono yake haimsaidii katika kukimbia. Saa ile ataka kukimbia, lazima hii mikono ifungwe ndio akimbie. Akaanza kufanya mazoezi na yeye mgonjwa, mikono bado imeparalyze. Ukiiwacha mikono, akiwa akimbia mikono inaenda ikijiponda. Akaendelea hivyo mpaka siku ya mashindano, kama bado siku 10, siku 20, bado anafanya mazoezi mpaka siku ikafika. Akamwambia mwalimu wake, mimi ndani nilijiahidi mimi nitakuwa champion katika shule na mashindano yameshafika, ni kesho mashindano, mimi na enter katika mashindano. Mwalimu akamwambia, hakika moyo wako mkubwa, moyo wako unataka ili jambo, lakini mikono yako haikuruhusu wewe kuingia, wewe utashindwa. Akamwambia, let come what may, it's a do or die, whatever it takes, liwalo na liwe, mimi mashindano lazima ningie. Mwalimu akamwambia, mimi ni ahidi jambo moja, promise me one thing, kama wewe ukishindwa you won't be disappointed, hutaudhika wala hutaona vibaya wewe ukishindwa. Asema I promise you, mimi sitakuwa disappointed. Siku ikafika, akaingia ndani ya mashindano, akasimama. Mwalimu akamwambia, kama umeahidi hivyo, mashindano nakupa ruhusa ungie. Ikafika siku, akafungwa mikono yake, watoto wamejaa, skuli imejaa kama stadium, wazazi wote wako hapo, wamekuja kuangalia ni mtoto wa nani leo hapa atatukua hichi kikombe aje namba 1. Na yeye yuko hapo amesimama na wenzake. Shule hakuna mzazi alibakia nyumbani, mtoto amesimama, wako pamoja kwenye track, amefungwa mikono, firimbi ikapigwa, firimbi ikapigwa, watu wakatoka kukimbia, wakaanza kumpita, watu wanampita. Sasa la ajabu, kitu cha kushangaza, watoto wote wanampita, yeye yuko na mikono akimbia, akimbia, mikono imefungwa, ajaribu nguvu zake zote, lakini yuko nyuma, kwa sababu katika kukimbia wahitaji mikono, wahitaji na mguu, unakwenda sambamba. Hizi mikono ni nguvu zako za kukimbia. Anakimbia, watu wanampita. Ajabu sasa, maajabu ambayo ilishangaza watu wote. Sasa watu badala ya kumtizama namba 1 nani anaongoza, stadium nzima inamtizama yule mtoto peke yake. Hakuna jito ambalo latizama mtoto mwingine, Hata yule mzazi ambaye mtoto wake yuongoza amtizama yule alo kijana amefungwa kamba, yuaja nyuma, afuata tu afuata. Ikaimalizika miti, watu wakazunguka, mchezo ukamalizika. Badili ya watu kushuka chini, wakenda wakamshangilikia yule namba 1. Ni nani? Akabebwa. Stadium nzima ilishuka chini, hakuna jito halina machozi, wamekwenda wakambeba yule mtoto. Takbir! Allahu Akbar! Amebebwa as if yeye ndio namba 1 alotokea katika ule mchezo. Na ni kweli yule alishinda kweli. Swali inakuja, alishinda mahali gani yule? Watu wote kumbeba yeye, matozi yanawatoka, ile tears of joy, yale matozi. Unajua ukiwa furaha imekuzidi, hujaona mtu analia akiwa na furaha, watu machozi yanawatoka kwa sababu ya ule moyo wa yule mtoto. Swali tujiulize, huyu amekuja namba ya mwisho, kwa nini watu wamekwenda wakamshangilikia yeye? Kwa sababu huyu alishinda ndani. Vita vyote viko hapa ndani. Ushindi wako wote ukishinda ndani, umeshinda kila mahali. Yule ushindi wake, uamuzi wake ulikuwa umeshinda ndani. Sasa mfikirie yule akija akipoa mikono, atakuwa ni mtu wa aina gani? Ni ushindi gani atakaokuja katika dunia? Kila ambalo yeye analitaka ameamua ndani. Mikono sina, mikono niko nayo, potelea mbali, let come what may, mimi nimesacrifice, lazima mimi najiconsider I am a champion. Sasa swali tujiulize sisi hapa, tujiulize sisi kama wanafunzi, kuna watu wamesacrifice kuwasomesha nyinyi kwa hali na mali. Kuna walimu wamejitolea kuwatizama nyinyi. Kuna mametron roho zao zote wameziweka hapa. Uko na mikono, you have everything, chakula, makazi, mahali pa kulala. Unatukua advantage hapa mahali, uko na mikono yako, uko na kila kitu. Umechukua advantage ya kuwa hapa mahali, wewe vovote wewe utashinda. Hiyo ndio kitu gani? Ndio the battle ambayo wewe utapigana ndani. Kwa hivyo uamuzi ukiwa uko nao ndani wa ushindi, kila kitu kitafuata. Kama ndani umeshinda moyo wako, kila kitu wewe kitakufuata. Utaona wewe katika kila jambo lako wewe unakuwa na ushindi, kwa sababu uko na ile burning desire. Wachomwa ndani, kuna kitu wewe wakitafuta, kuna kitu wewe wakitaka. Kwa hivyo katika somo hili la burning desire, kama huna uamuzi wewe ndani, utakaa hapa, utakuwa unatizama, siku zitaisha, utatoka shule, utakuwa you didn't do anything, ambapo watu waliamua wataka kuwasomesha nyinyi. Sasa kulingana na wakati, nafikiri bado wakati kidogo huko, kabla sijalieleza lile ambalo ni kubwa sana niwafahamishe, baada nyinyi kutokufunga shule hapa. Katika wewe kutaka jambo lako, there is suffering. Kuna maumivu fulani, kuna pain. Wewe lazima ile jambo lile pain uwe nayo, lazima uipate pain Katika wewe kutaka jambo lako, kama hakuna pain, husikii wewe uzito wowote katika kutafuta jambo lako, ina maana bado wewe hujakuwa tayari katika lile ambalo walitaka. Na katika hino suffering, katika pain, wewe ukiwa wataka jambo lako, hino pain hakuna mtu aweza akakupokea ati yeye asuffer on your behalf, kwa sababu waliona somo hili gumu, waliona, alafu mambo yako yaweze kutekelezwa na mtu alafu wewe ufaulu. Haitatokezea hivyo hata siku moja. Nimekuja na kisa kimoja. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa kwenye shamba lake bustanini mwake, akamuona katapila yule. Mnamjua katapila eh? Mmeleta picha yake hapa. Huyu ndio katapila huyu. Sasa huyu ana process mpaka awe popo huyu. Mnajua kama huyu mwisho huwa popo? Mnajua eh? Hamujui. Huyu katapila ukimwona, sijui mwamwita nani huyu nyinyi. Hungia kwenye nyumba yake, kwenye ile womb yake inaitwa cocoon. Sasa akiwa yumo mule ndani, kuna mama akamuona, akaiona ile yule katapila yuwapata tabu kutoka katika ile womb yake, katika ile nyumba yake. Huwa apigana mpaka anguke ndio awe popo aruke. Sasa yule mama alipomwona yule astruggle, apata shida, akenda akatukua makasi, akaja akaikata ile nyumba. Alipoikata yule katapila akapata nafasi, akatoka akaanguka. Alipoanguka yule pale hakupata masekondi, akajikukuta, akajikukuta, akafa pale pale. Hii story hii ya katapila yatuambia nini? Yule mama alimnyima yule katapila, kuna sehemu lazima apate tabu pale, ndipo pale anaanza growth, anaanza kukua katika zile shida. Huyu mama alimkata, akaona ata asipate shida, kwa sababu ameona anateseka pale ndani, ataka kutoka. Kwa hivyo alipomkata maisha ya pale ile, yule alipoanguka hakuwa na maisha tena. Manake umbile la yule katapila katika ile struggle akiwa apigana pale, ndio anaanza growth, pale ndio anaanza kukua, ana vitu fulani pale ndio vinatokezea, ndio anakuja awe butterfly. Ina maana gani stori hii kuwaletea nyinyi hapa? Sababu katika jambo lolote ambalo wewe walitafuta, katika ilmu watafuta ilmu, hakuna shortcut. There are no shortcuts. Tunasema in life, wewe watakapanda juu, hakuna kupanda lifti, lazima upande na ngazi. Kwa hivyo ukiona mtu ati hajakupokea ule uzito usiweko, anakunyima wewe au unajinyima wewe ile haki yako ya kugrow. Unakuwa hutafahamu kitu hapo mbeleni, kwa sababu wewe umenyimwa ile nafasi ya growth. Somo hili ni gumu. Aje mtu kwa mfano, kama siku za nyuma kwetu Mombasa ilikuwa kuna yale majibu yanatafutwa, mtu ana wanaita bomba, sijui anaita nini, unakwenda unanunua answers zote zile majibu ya mtihani, we unakuja unayakremu, halafu kwenye mtihani unakaa majibu yote we unayajua, manake zilikuwa zile pepa zilikuwa leaked.
Kuna mtu amezitoa kule akawa anza kuziuza, watoto wakanunua. Wale walonunua zile, hakuna mmoja alifaulu. Manake amejiasa kustadi miezi 6, ajua mwisho wa mwaka mimi nitanunua majibu, result nitazinunua, nitasoma, nitajaza, mimi nitakuwa nimefaulu. Wale ndio watoto walioanguka kimaisha, kiskuli, kimasomo, walianguka kabisa, kwa sababu kuna shortcut. Kuna mtu alikata ile mfuko ule akawapa result, wakaona vile ndio watafaulu. Kwa hivyo hakuna kufaulu katika cheating. Huwezi kukaa wewe mwenzako asoma kitu fulani, wewe ukaanza kuigiza, halafu wewe ukafaulu. Manake kuna siku mlango mkitoka wa shule, kila mtu ataenda njia yake. Kwa hivyo hili ni somo jengine ambalo mwafaa nyinyi musome. Lazima upitie ndia ile ifaayo, si ndia ya cheating au ndia wewe wakaa hustadi wangoja mtu aje akupe majibu, wewe ndio utukue yale majibu halafu uone wewe utafaulu. Kwa hivyo nataka kumalizia katika hichi kikao chetu ambapo naona is a crucial moment, nyinyi niwakumbushe. Inasema don't live the life of a crab. Sasa hii katika kufunga kikao chetu, hii ndio jambo la mwisho nataka kuwafahamisha mimi. Wanasema usiishi maisha ya kururu. Sisi huyu krabu tunamwita kururu. Mwamwita hivyo ustadhi, eh? Kururu. Kururu. Kule baharini, ukienda baharini kuna wale kaa wanatembea chini wale. Kululu, eh? Eh. Oh, basi nasikia kururu mimi. Wale wadogo wanaitwa kululu. Mnaita nini wale? Ukienda baharini unakuta ukikuona angia kwa shimo. Mnaita nini wale? Mwajua? Mwajua, eh? Haya. Basi niwatolee habari zake yule mnyama ili niweze kufunga kikao chetu tuanze maswali. Yule ana tabia yule kaa au kululu, whatever the name. Maji yakikupwa, maji yakienda baharini, wale wanatoka chini. Eh? Akitoka chini yule kwenye ardhi, kwenye beach, anaanza kujenga nyumba yake. Anachimba, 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 anachimba mpaka ikifika magharibi bahari inakuja inaondosha tena nyumba. Usubuhi anza tena. Sijui kama mnanifahamu. Kazi yake yeye usubuhi maji yametoka, aanze kujenga. Jioni maji yanakuja yanavunja, usubuhi anaanza tena. Hii inatuambia nini sisi hapa? Haya maisha ya huyu kururu mwitakavyomwita, lakini mshamfahamu nyinyi. Leo skuli lini inafungwa hapa? Lini mnaenda nyumbani? Kesho. Ndio mimi kaja leo basi kwa ajili ya huyu kururu huyu. Mimi nakuja leo kwa ajili ya nani? Kururu. Ndio niloleta hapa mimi. Haya, ana habari gani huyu kururu? Wewe umetoka hapa, kuna watu walikuhudumia wewe, kuna kazi ulifanya ukahifadhi, kuna masomo wewe sasa hivi ukiulizwa na mwalimu pale pale wajibu. Kuna watu wamewashughulikia nyinyi. Sitaki watu hawa mametro, tabia zenu, masomo yenu. Nyinyi mwenda zenu nyumbani, mwapata marafiki, kile ambacho chote mumekisoma, mkirudi hapa mumekuwa kama kururu, mwanza tena A B C D. Mumepata marafiki, ile imani ya kumchunga Mungu.
Nyinyi ni wasichana, sitaki kuambia mambo mengi. Umekuja ukapata marafiki, marafiki mara wanaenda kwenye madansi unafuata, marafiki mara wanaingia katika njia mbaya unafuata. Ukija hapa huna kitu, mtupu tena, umekuwa kururu, waanza tena kuchimba A B C D tena, waanza mwanzo kabisa. Ukija mpaka mwalimu anashangaa, anafikiria huyu alikuwa masomo yote huyu ayajua kwa kichwa, kumetokeza nini? Wiki tatu tu ameenda nyumbani, amerudi hajui kitu tena huyu. Imani yako umeondoka hapa wewe swali, ukifika nyumbani hakuna swala tena. Umekuwa hapa wewe very obedient, umerudi nyumbani, ukija matron yoyote anakuita pale, wewe unakuwa huna heshima tena. Umepata rafiki akakupoteza kabisa katika njia yako. Huu utakuwa unaishi maisha ya nani? Ehe, maisha basi. Kwa hivyo usibadilike kwa sababu fulani yuko karibu na mimi. Useme ukiwa umeondoka hapa, Mungu yuko na mimi. Anakuona wewe, mkono wako ukiinua anajua, mahali unaingia anajua, mahali watoka akuona, yumo ndani yako wewe. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo leo mmekuja niwafahamishe, kwa kuwa mwaondoka hapa, tukija tukirudi tena hapa tumewapata kama hali vile muliondoka. Kwa hivyo ya leo nimekuja nao ndio hayo, na inshallah taala tukirudi tena kama kuna klasi nyingine tutaanzisha hizo, lakini kwa leo tuko na maswali, tuanze wakati bado naruhusu. Kama mko tayari tuanze maswali sasa hivi. Tuko tayari eh? Haya, tutajua mumesoma, mumenifuata au mumemfuata nani? Mutamfuata Babu Ali au mtamfuata nani? Haya, mtajua sasa hivi basi. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Haya, tuanze na maswali eh? Haya. Leo zawadi zitakwenda mpaka stafu leo. Huyu mfadhili wetu asema lazima awafute vumbi stafu wetu hapa. Awafanyeje? Haya, swali ya kwanza nianze. Haya. Burning desire is willingly to stake your entire life to accomplish your dream. Ina maana gani?
Na mtu atakujibu atachukua hii mic ataikaita.
Yani, burning desire asema ni maisha yako yote wewe ujitolee katika kutaka lile jambo hili lile. Haya, nani atatupa ile maana yake hasa?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.